Mimi naamini jini hawezi kumkataza Mayele kucheza mpira, ana matatizo mengine.
Muhina Kaduguda, kuna hizi sasa hivi tumeona zimetembea sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana swala zima la Fiston Kalala Mayele akisema kwamba viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga wamemtupia majini, na jana alisema ataongea lakini hakuweza kuongea. Ngasa akaja naye akatia comment zake pale, Haji Manara akatia comment zake pale. Ukiwa kama kiongozi wa zamani wa mpira wa miguu TFF, lakini Simba, hichi ambacho anakizungumza Fiston Kalala Mayele, wewe unaweza ukatoa neno gani hapo?
Kwanza hizo ni hisia zake, lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba jini aliwezi kumkataza Mayele kucheza mpira.
Jini kama jini, Lakini wanasema Makata, Maimuna, Subiani, mtu akitupiwa na kufa.
Kama jini aliwezi kumkataza. Hapana, sio kweli. Unajua nikwambie, Mwenyezi Mungu kwenye Korani. Unajua bahati nzuri niliyopata mimi, babangu alikuwa shekhe wa wilaya ya kwetu karibu miaka 40.
Kigoma,
Kigoma Kasulu. Sasa babangu alivyofariki walimpenda sana Waislamu, kaka yangu akawa shehe tena wa wilaya kwa miaka 10. Waislamu, kuna sehemu kwenye kitabu cha Waislamu wasema wama khalaqtul jinna wal insa ila liya'buduna. Yani Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake kitakatifu Korani, moja ya vitabu vyake vitakatifu, kwamba amewaumba wanadamu na majini ili wamwabudu yeye.
Kwa majini nayo yanaabudiwa.
Yanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sisi binadamu tunavyo abudu. Kwa hiyo jini hawezi, mimi naamini jini hawezi kumkataza Mayele kucheza mpira. Ana matatizo mengine, amekosa washauri wazuri, na si lazima atafute washauri Yanga, atafute washauri kwenye watu wa mpira. Yanga anacheza mpira, Simba anacheza mpira, Mtibwa anacheza mpira, issue ni mpira.
Kwa Yanga hawezi kumtupia jini Mayele.
Hata kama wanamtupia watakuwa wanahangaika tu, haliwezi kumzuia kucheza mpira, haliwezi. Mimi nakataa.
Mbona anasema kwamba yeye afungi sasa hivi?
Yeye ndio mwenye matatizo, Sio Yanga.
Sio Yanga. Kwa hiyo Yanga una clear kabisa kwamba Yanga hawana matatizo.
Hawana matatizo kwa sababu hata wakimtupia jini kule aliko ndo kwenye watu wanaojua majini na yanatoka kule Uarabuni, sio kwa Hebu fikiria wale watu.
Farabati ya Morocco. Sasa ukiwa kama kiongozi wa mpira wa miguu na mkongwe, vitu vingi sana umefahamu. Tumezungumzia mambo ya ulozi hapa. Huyu Mayele unampa ushauri nini afanye ili aondokane na haya mambo?
Swala dogo. Atafute watu sahihi watamuonesha dawa na ataenda kucheza mpira kama alivyokuwa anacheza hapa basi. Wala sipige kelele. Na hakutakiwa kwanza kwenda live. Alitakiwa kuulizia watu sahihi. Watu sahihi si lazima wewe Yanga, ni watu wa mpira ambao wamebobea kwenye mpira na wanajua mazingira mengi ya mpira. Mpira shekhe, mpira huu unauona ni hatari. Ni hatari.
Kwa Mbeya pale na niliona mpira hatari kweli kweli.
Hatari mpira hatari.
Kwa hiyo mpaka hapo ulipo umeruka mishale mingi sana kwenye football.
Nikikuonesha baadhi ya viungo vya mwili wangu huwezi kuamini. Huwezi kuamini.
Ni mapenzi ya Simba.
Mapenzi ya Simba. Na mtu anakutukana na nini lakini hajui.
Hivi saizi katokea hapa kuna jezi ya Yanga na jezi ya Simba. Jezi ya Yanga kuna milioni 10, jezi ya Yanga kuna 50,000. Unavaa jezi gani? Jezi.
Yaani jezi ya Simba bure. Yanga waweke milioni 800.
Uvai.
Siwezi kuvaa.
Kwa Yanga umeikataa kabisa.
Sio, si nimeikataa, sina mapenzi na Yanga.
Mapenzi na
Kitu kikubwa ni mapenzi. Unajua hata katika haya mapenzi ya kawaida ya msichana na mvulana. Msichana anaweza kumpenda mvulana hohe hahe, akamwacha mwenye magari, mwenye majumba, mwenye pesa, nafsi yake imeangukia kule. Yani anapata faraja. Yani binadamu shida yetu kubwa, chochote utakachokifanya ni faraja.
Sasa.
Kama huna faraja, hata upewe magari, upewe ndege, huwezi kustahimili kuwepo pale.